Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amesema kuwa serikali ipo tayari kukosolewa na vyombo vya habari, lakini kwa njia sahihi pasipo kuvunja sheria zilizopo. Waziri Nape amesema hayo alipofungua mkutano mkuu wa Jukwaa la Wahariri wa Vyombo vya Habari TEF unaofanyika mjini Morogoro, huku akiwataka wanahabari na wadau wote kufuta dhana iliyojengeka miongoni mwao kuwa serikali haipo tayari kukosolewa. Mwanahabari wetu Praxeda Mtani ana taarifa kamili.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amelitaka Jukwaa la Wahariri wa Vyombo vya Habari kutoa msukumo kwa serikali utakaowezesha kubadili sheria ambazo zinaonekana kutokuwa rafiki katika mazingira ya utoaji wa habari.
Kuhakikisha tasnia yetu inakuwa. Sasa kwa kifupi nianze na mawili. Ndugu zangu, nilikuwa kuzungumza na nyinyi niliwaambia zipo sheria ambazo hata serikali kwa maandishi, sio kwa mdomo, inakiri kwamba si nzuri, zimepitwa na wakati, lakini sheria hizo bado zipo, hazijafutwa. Ili zianze kufanya kazi, lazima tusukume mpaka zifikie mahali ziwe zimefutwa. Kabla hazijafutwa, wewe unayezisimamia usipozisimamia, unatakiwa aidha uzisimamie au uache kazi unayoifanya, kwa sababu umeapa kuhakikisha kwamba unazisimamia sheria zilizopo.
Aidha, amevitaka vyombo hivyo kutii sheria zilizopo kwa sasa ili kuepusha migongano na serikali. Awali mwenyekiti wa jukwaa hilo Absalom Kibanda pamoja na katibu wake Neville Meena walizungumzia masuala kadhaa yanayohusu sekta ya habari, huku akimuomba waziri huyo kufikisha maombi yao kwa Rais John Pombe Magufuli.
Mkumbushe jambo moja, hayaweki maneno yake hayo yote katika vitendo. Mheshimiwa Waziri, nadhani umesikia, umefanya kazi na rais huyu sasa, na jambo jema ndani ya Chama cha Mapinduzi, umefanya kazi na rais ambaye bado ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na serikali ya Mapinduzi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Najua una uzoefu wa kutosha, umezaliwa katika familia ya siasa vizuri. Yuko Rais Magufuli, kama kweli serikali hii ina dhamira njema, tunaomba arejeshe utamaduni wa mara moja kwa mwezi au mara moja kwa miezi mitatu kukutana na wahariri, hata kama ataona iwe ni mkutano wa ndani.
Kwamba ukiwa mtendaji wa bunge, mtendaji wa bunge ni mwajiriwa wa taasisi ya bunge, anasimamia kanuni za bunge kwa mujibu wa kanuni zimeandikwa, na kuandikwa kwa kanuni kuna maana moja kubwa kwamba yule anayezitekeleza na yule anayezisimamia, kila mmoja anajua wajibu wake na mipaka yake. Kwa hiyo unapokwenda bungeni kuna taratibu za kupewa kibali cha kufanya kazi bungeni, na kanuni zinawataja waandishi wa habari kama watumishi wa bunge, kwamba ukishapewa kile kitambulisho unakuwa ni sehemu ya familia ya bunge kwa wakati ule unapotekeleza majukumu yako ndani ya bunge.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani wa TBC.